Kuna relay type, kuna servo, alafu kuna digital. Assessment yangu pamoja na hivi vitu, the best value kwangu mimi. Sasa tunakuja kwenye practical kwamba kwa umeme wetu wa Tanzania ni aina gani ya stabilizer ambayo inafaa. Na ukiwa na stabilizer ndo unakuja kugundua umeme wetu wa Bongo ni kwa kiwango gani hauko stable. Sasa moja ya vitu ambavyo vinawatesaga sana watu ni kuunbox hivi. It's your techie DJ Sma 255 na hii ni Fuse Tech. Leo nataka tu discuss kitu kimoja ambacho ni stabilizer. Hapa ninazo stabilizer moja, mbili, tatu, na kuna aina kadhaa za stabilizer. Wengi wetu hatufahamu stabilizer. Sisi kidogo, mimi ambaye nimepita VETA, nimesoma miaka 2, nafahamu electrical na electronics, nataka ni share na nyinyi jinsi ya kuchagua stabilizer. Kwa hiyo kwa ufupi, bila kuingia kwenye details, kuna aina tatu za stabilizer. Kuna relay type ambayo inatumia relay, alafu kuna servo ambayo inatumia mota, alafu kuna digital. Ni aina tatu za stabilizer na kila moja ina advantage na disadvantage zake. Let's say kama relay it's cheap, ni kadogo, kanajitahidi, lakini it's not the best, na kawaida huwa unasikia inapiga piga kelele tak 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 inavyo, nadhani ushakusikia hiyo. Then kuna servo. Servo inakuwa ina mota ambayo ndani yake kuna mechanism ambayo inairuhusu ile mota ipande na kushuka kutokana na mahitaji. Then kuna digital ambayo kama jina lake linavyosema ni digital. Sasa zote zina advantage na disadvantage. Kwa relay type advantage yake kwamba ndo nyingi ambazo tunaziona nyingi sana ambazo tunakutana nazo, cha kwanza. Cha pili ni bei rahisi. Cha tatu ni kepesi kwa sababu ya mechanism yake ambayo iko ndani. Ila disadvantage yake ni kwamba kwanza response time yake inakuwa ni slow, cha kwanza. Cha pili range yake inaposhuka na kupanda pia ni ndogo, lakini pia kuna switching ndani kwa ndani kutoka kwenye mfumo wa relay. Sasa inaweza ikasababisha aina ya disruption. Kwa hiyo inategemea unaitumia wapi. Kuna baadhi ya maeneo ukiitumia haikufai. Then kuna servo motor controllers ambazo zina mota ndani ambayo sometimes nadhani nakumbuka zile nani za zamani unakuta kama kuna kimshale ambayo inacheza ndani ya transformer ambayo ina uwezo wa kupanda na kushuka. Hii inakuwa iko smooth na ni much better kuliko relay. Accuracy yake mara nyingi inakuwa iko juu, lakini pia range yake pia inakuwa ni kubwa kushinda relay. Tatizo lake kwa vile ina transformer ndani inakuwa ni nzito, response ya time yake kidogo ina delay fulani, na huenda sometimes ikahitaji maintenance kwa sababu ina make a lot of mechanism electromechanics humo ndani. Then tuna digital stabilizer ambayo ina microprocessor ndani, kwa hiyo inakuwa iko very smooth, inakuwa iko very fast kwa sababu ina microprocessor, inakuwa kwenye kila millisecond ina analyze umeme ulioingia, kama umeshuka umepanda, inacheza accordingly, na inakuwa iko very silent, inakuwa very smooth. Zingine zinakuwa zina digital display pale, kwa hiyo inakuonesha. Tatizo lake inakuwa ni more expensive, inakuwa ni ghali kushinda zile relay pamoja na servo motor controller stabilizer. Na hii ni best kama una vifaa vyako ambavyo ni sensitive. Let's say kama una TV yako ya gharama, una console yako, sound system, au kama sisi watu wa studio na vitu vyako ambavyo ni expensive, unataka vilindwe katika utaratibu ni bora, kuna digital hiyo. Lakini hii ni general theory. Sasa tunakuja kwenye practical kwamba kwa umeme wetu wa Tanzania ni aina gani ya stabilizer ambayo inafaa. Nitakuonyesha mifano hapa, lakini assessment yangu pamoja na hivi vitu, the best value kwangu mimi ni servo motor controller, na nitakwambia kwa nini. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Ninayo hii hapa ambayo nimekuwa naitumia kwa muda, ambayo ni Solartech voltage stabilizer. Hii hapa nilicho notice, range yake is sio nzuri sana, umeme ukicheza kidogo inakata, na hapa ina hivi vidukta inakuonyesha kwamba imecheza chezaje, kwa hiyo inakata. Sasa kwa mimi ambaye natumia kwenye kompyuta na nime hook in external hard disk na vitu vingine, umeme ukikata zile external hard disk zina disconnect, kwa hiyo matokeo yake inaleta disruption. Kwa hiyo nimeamua nitafute solution nyingine. Kwa hiyo hii hapa sio mbaya, unaweza ukachagua na baadhi ya vifaa ambavyo sio sensitive. Let's say unaweza kuwa kwenye friji au unaweza kuwa kwenye vitu vingine ambavyo they are not sensitive ukaiweka, lakini kwa vitu ambavyo ni sensitive na mahitaji yangu mimi, hii mimi sasa hivi naitoa. Ila tuna aina hii hapa ambayo ni maarufu sana. Hii nitakwambia ni ya nini, ni kitu kifaa cha muhimu sana ambayo kutakuta kuna high voltage guard, kuna fridge guard, kuna TV guard na zingine. Hizi They are okay, zinafaa. Let's say kwa kitu kama friji na kitu kama hicho sio mbaya ikiwa inazima inakata. Kwa hiyo it's okay, kuna aina matumizi yake na mimi naitumiaga sana nikienda kwenye gigs. It's okay, unaweza ukaitumia, ila kwenye vitu ambavyo ni sensitive, it's not the best kwa sababu umeme ukicheza inakata. Kwa hiyo itakuwa inakata na kurudisha. Inajitahidi kuprotect kitu kisiungue, it's okay. Kwa hiyo kama lengo lako ni kuzuia tu kitu kisiungue, it's okay. Lakini kama unataka range kubwa zaidi, sio hii. Kwa hivi vitu sio vibaya, ila ni aina ya matumizi. Sasa shida yetu sisi kutokana na elimu yetu ndogo, huenda tukatumia kitu sehemu ambayo sio, alafu tukaona kwamba hakifai. Kwa hiyo it's okay, ni nzuri, lakini ina aina ya matumizi yake. Mfano mimi kwenye vitu kama TV na vitu vingine ambavyo umeme ukicheza itasababisha hii kati TV zime na kuwaka, ni kitu ambacho nisingependelea. Kwa hiyo it's not the best option. Kwa nini watu wanatumia? Is the cheapest option. Cha kwanza. Cha pili, kama umepata original na inafanya kazi vizuri, then it does its job, inafanya kazi yake. Lakini muhimu ujue matumizi yako yakoje na unahitaji kitu gani. This is number 2. Hii hapa ni tester ambayo wanaitumia, inaniambia umeme wa hiyo sehemu ikoje, especially as a DJ huwa naenda na sound yangu, it's not cheap. Kwa hiyo lazima nikapime umeme ya sehemu ambayo tunaenda. Sasa nina switch kwenye servo motor controller. Kwa nini? Nadhani nimekuambia kwamba kwa option na research yangu mimi, this is the best option. Sasa servo ziko za aina mbili na naomba unielewe. Kuna ultra wide na kuna standard. Standard inaanzia volts 130 mpaka 160. Kwa hiyo umeme ukiwa ndani ya volts 130 mpaka 170 ina uwezo wa kustabilize ikazalisha umeme, let's say ikiwa 130 ina uwezo wa kuzalisha umeme ikaongeza mpaka standard ambayo inatakiwa, ila ukizidi ina uwezo wa kupunguza. Hiyo ni standard, lakini kuna ultra wide. Kwa hiyo kama unataka kuwe kuna utulivu na ukiwa na stabilizer ndo unakuja kugundua umeme wetu wa bongo ni kwa kiwango gani hauko stable. Ukiwa hivi kawaida unaweza usijue mpaka vitu vyako viungue, lakini ukiwa na stabilizer jinsi inavyocheza kila saa ndo una realize umeme wetu wa kibongo unacheza kiasi gani. Sasa kama unataka utulivu unapoenda kuchagua stabilizer, chagua ambayo ina ultra wide range, ambayo inashuka mpaka 90 volts na inapanda mpaka 360. Kwa hiyo umeme wote ndani ya 90 volts. Hapa kuna, sijui umesikia clicking sound, kama mmeisikia ni hiyo umeme umecheza. Kwa hiyo kama unataka umeme au stabilizer yako iweze kufanya kazi kwa range kubwa zaidi na usishtukie kukatakata umeme, tafuta yenye range inaitwa ultra wide, inaanzia 90 volts all the way to 360. Na bahati nzuri siku hizi kuna mpaka AC. AC ambayo nimefunga mimi sasa hivi ni AC ambayo ina uwezo wa kufanya kazi hata ikiwa ina 90 watts. Ni brand gani? Hawajanilipa, kwa hiyo siwezi nikakwambia ni brand gani, lakini ni AC ambayo ina inverter na ina uwezo wa kustabilize na kufanya kazi hata ikiwa 90 volts. So nataka tufanye unboxing alafu nikuelewesheni kilichomo ndani. Sasa moja ya vitu ambavyo vinawatesaga sana watu ni kuunbox hivi. Kwa hiyo moja ya kitu unachoweza kufanya wakati wa kuunbox, utageuza juu chini alafu unaitoa hivi. Na hata ukitaka kuvalisha hivi inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo hii ni stabilizer ambayo ni 3 kVA. Kama tulivyosema, it's not light, sio nyepesi. Hapa nitakuonesheni model ni HS3000DI ambayo ni KVA F3 ambayo ni KVA 3, high accuracy full automatic AC voltage stabilizer. So hapa ni output. Ukitaka kuchomeka, si tunatumia UK3 pin, unachomeka hapa kawaida, lakini hapa kuna combination. Hii ya kwanza ni input ambayo ni live na neutral, then kuna ground, alafu kuna output mbili. Unaweza ukachomeka wire direct, kuna output 1, output 2. Ila hii hapa, hii ni cutout au circuit breaker ya kwake hii hapa, alafu kuna hii hapa measurement, then huku mbele ndo kuna display. Hii ina combination ya servo motor controller, lakini pia ni digital. Kwa hiyo nimepata two at both. Sasa kuna kitu cha muhimu cha kuzingatia. Hii ni standard, maana kwamba range yake inaanzia 150 volts mpaka 2 150 volts. Sijapata, nimetafuta lakini sijapata ambayo ni ultra wide, ambayo range yake inaanzia 90 all the way mpaka 250 au 260, sijapata. Kwa hiyo I'm working with what's available, ndo hii hapa. Sasa ngoja tuijaribu tuitest tuone inasemaje. Sasa hii ina changamoto moja. Unaponunua kama hii, either kama wewe una ujuzi wa umeme, well and good. Kama huna, pale pale unaponunua mara nyingi kuna mafundi, waambie wakutengenezee waya ambao utaingia hapa. Unaona hapa kuna na live, neutral pamoja na earth yake. Alafu hii inaenda inachukua sasa kwenye socket. Haina cable ya kawaida ambayo inatoka hapa inaenda. Kwa hiyo inabidi kwa kutengenezea 3 pin ambayo inachukua kwenye socket, then akuconnectie, kwa sababu inabidi ufungue hizi. Unaona hizi screw mbili, ufungue, utoe, uungie kwa ndani, then ndo itoke. Kwa sisi ambao tumesomea au mtu yote ambaye ana ujuzi, hivi ni vitu ambavyo unaweza ukavifanya. Mimi mtu ambaye ninakuwa na equipment nyingi, hizi cable nakutana nazo sana, kwa hiyo nakuwa nazo za ziada. Kwa hiyo ninachokifanya, inabidi nikate ije ingie hapa. Nakumbuka wakati tunasoma tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa wire stripper au cable stripper. That has been a long time. Na nilikuwa bingwa sana wa kuchuna hizi. Kwenye umeme hizi tunaziita stranded. Kuna waya za aina mbili, kuna solid ambazo ni zile ambazo zimeunganika, alafu kuna hizi ambazo ni stranded. Hii hapa ambayo ni njano na kijani inakuwaga ni earth, blue ni neutral, hii ni live, lakini zinatofautiana. Kuna nchi na nchi, kuna wengine unakuta red ndo live, kuna wengine unakuta blue ndo live, zinatofautiana. Nimejaribu kufungua na hii imegoma, ilikuwa imetight sana. Ukilazimisha utaiharibu kwa sababu hii ni tester. Usiforce sana kutumia kitu ambacho sio sehemu yake ya matumizi. Kwa hiyo tunakuja kwenye neutral. Kwa hiyo nahakikisha kwamba ground iko kwenye ground, live iko kwenye live, neutral iko kwenye neutral. Umeme huku umefika hapa, nataka nihakikishe unafika hapa. Huku umeme hujafika. Na sababu ni kwamba palikuwa pafupi, kwa hiyo naongeza. Nataka nipime hapo umeme umefika. Umeme upo. Live. Nilikwambia umuhimu wa hii. Hii huwa ndo inanitestia, inanipa majibu kamili ya kila sehemu ambayo nachomeka umeme. Unaona hapa? Hapa inanipa jibu kwamba kuna sehemu moja haina umeme, ndio maana umeme haufiki hapa. Naitoa hapa, ngoja nijaribu hapa. Same thing. Kwa hiyo hii ina shida. Tuichomeke direct kwenye umeme. Hapa inaniambia iko sawa. Nasikia inavyopiga mzigo hapo. Kwa hiyo hapa ina cut out au circuit breaker. Nimeizima. Kwa hiyo hapa nawasha pap. Nasikia mzigo huo. Sasa ukiangalia hapa inakuonesha Sasa hivi tuna volts unaoingia ni 212, sawa eh? Na inakupa nani zote. Kuna hii hapa ya juu, ya chini na ya hapa. Huku unaona pamebadilika tu ngapi ngapi. So jamani, kama haujasomea umeme, hauna ujuzi wa umeme, usichanganya, kwa sababu unaweza ukachukua waya wa live ukaweka kwenye neutral, neutral ukaweka kwenye live, wa earth ukaweka kwenye neutral, ikaja ikawa majanga. Ila cha muhimu ni kwamba kwa hiyo kuna aina kadhaa za stabilizer. Kuna hizi hapa ambazo ni relay, kuna same thing hizi hapa, kuna hii hapa. Kila moja ina matumizi yake, kila moja ina load yake, unatakiwa ujue unaenda kutumia wapi. Kuna relay, kuna servo motor controller, alafu kuna digital. Zina advantage na disadvantage, lazima ujue unaenda kuzitumia wapi na sensitivity yake ikoje. Alafu kuna range. Mimi binafsi napendelea zaidi servo motor controller kwa sababu ya aina ya umeme ambao sisi tunao hapa Tanzania, lakini just in case una matumizi tofauti, then unatakiwa ujue control yako, lakini pia mzigo wako. Hii ni 3 kVA. Kwa hata nikichukua kwenye gig zangu aina ya speaker ambazo ninazo ambayo kila moja ni watts 1100, 1000, 1000 na other peripherals, inakuwa more than enough. Nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255. Kama una maswali dondosha kwenye comment section. Kama kuna jambo lolote ungependa tulidiscuss kwenye Fuse Tech, tukutane hapa. So mwana Fuse, unatumia stabilizer, ujuzi wako au uelewa wako wa stabilizer ukoje? Huwa unajua kuchagua stabilizer kutokana na matumizi yako au chochote unachopewa unatumia? Kitu kingine cha muhimu sana, unatakiwa ujue load ya matumizi yako na stabilizer yako. Unatakiwa uweze kucalculate unatumia vifaa ambavyo vina load, vina matumizi kiasi gani, iendane na stabilizer yako, la sivyo itazidiwa. Kwa hiyo lazima ujue load na stabilizer yako ziendane, lakini pia ujue aina ya stabilizer. Tunasema kuna relay, kuna servo motor, lakini kuna digital na ipi ambayo inafaa, ipi haifai, kuna standard, kuna ultra wide. Niambie kwenye ujuzi wako wa stabilizer ukoje, na kama unatumia stabilizer huwa una notice inacheza kiasi gani au inakata mara ngapi, na je, ambao unatumia stabilizer imekusaidia? Tutane kwenye comment section. Is your think tank DJ Sma 255. Hii ni Fuse Tech. Je, ni kitu gani kingine ambacho ungependa tukiongelee kwenye Fuse Tech? Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJ Sma 255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764124124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJ Sma 255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji.
Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.